Tawassuli ziko aina tatu, na kazieleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Tawassuli ziko aina tatu. Kuna atawassulu maqbulu na kuna atawassulu mardudu na kuna atawassulu mukhtalafu fihi. Kuna tawasuli ukimuomba Allah kwa kutumia hivyo haina mushkeli, biitifaki ulama inakubalika. Ndio ya kwanza. Ndani yake kuna atawassul bi asmaihi lhusna, unamuomba Mungu unatumia nini? Majina yake mazuri. Kuna atawassul bil a'mali saliha, unamuomba Mungu unatumia matendo yako, ibada zako nzuri. Na ibada zimegawanyika sehemu mbili, kuna ibadatul fi'li wa ibadatu tarki. Kuna ibada za kufanya na kuna ibada za kuacha, na ndio maana kuna mmoja alitawasal kwa ibada ya kuacha zinaa, wamekwama kwenye shimo. Ya Rabbi, mimi nilikuwa mahala mambo yote yalikuwa tayari, nilibaki mimi tu. Mwanamke akanambia, we bwana we, nakupenda, lakini pete hii utaivua pasina haki. Kwa lugha nyepesi, sasa si unioe? Anasema akaparalaizi, akarudi nyuma, ikabaki kama kipele.
Mswalie Mtume Muhammad.
Aswaliwe Mtume Muhammad kipande hiki.
Aliacha kufanya lile baada ya kutajiwa Allah. Mungu apokea dua, jiwe likafanyaje? Ikasoma. Tawassul kwa ibada. Haya, sisi Waislamu nisaidieni, kuna ibada gani kubwa kuzidi kusoma Qur'an? Swala ipo kwenye nini? Kwenye Qur'an. Funga ipo kwenye nini? Hija ipo kwenye nini? Zaka ipo kwenye nini? Kwa hiyo ibada zote zimo ndani ya utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi swala. Wasomaji wa tafsiri wanajua inaitwa wau thumma, ay utlu ma uhiya ilaika min alkitabi thumma aqimi swala. Kwanza isome Qur'an alafu ndio kuswali. Sababu swala yenyewe inahitaji nini? Qur'an. Ikiwa Qur'ani kuisoma ni katika matendo mema,